Kumbuka mtazamaji, na wewe unaweza kushiriki nasi kwa maoni yako juu ya habari zetu kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kwa nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako. Lakini vile vile unaweza kushiriki nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Dodoma TV. Karibu sana mtazamaji popote pale ulipo. Jina langu ni Zania Miraji. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imefanikiwa kutekeleza mradi wa TASAF kwa wananchi wa pande zote za Muungano na kuleta mafanikio makubwa ikiwemo kuwasaidia wazee wasio na uwezo. Tuungane na mwandishi wetu Lucas Godwin kwa undani wa taarifa hii.
Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mheshimiwa Selemani Jafo ameyasema hayo wakati akizungumza na vyombo vya habari ofisini kwake Mtumba jijini Dodoma, wakati akielezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ndani ya mwaka mmoja.
Na mnafahamu kwamba kuna mradi maarufu sana hapa nchini kwetu unaitwa mradi wa TASAF. Mradi huu unafanya kazi huku Tanzania, Jamhuri ya Muungano upande wa bara na hali kadhalika upande wa Zanzibar. Mradi huu umekuwa ukileta mafanikio makubwa sana. Kwa mfano, ukishuhudia shughuli mbalimbali za kuwasaidia wazee wasiokuwa na uwezo, watu wa kipato cha chini, kaya maskini, watu waliokuwa wanashindwa kulipa ada, watu waliokuwa wanashindwa kujikwamua hata swala zima la kupata bima ya afya ya jamii. Kupitia mradi huu tumepata mafanikio makubwa. Na kule upande wa Zanzibar tumeona mafanikio haya yamedhihirisha dhahiri.
Amesema ndani ya mwaka mmoja Rais Samia amedumisha urafiki kwa kuweka mgawanyo sawa wa matumizi ya fedha kiasi cha shilingi trilioni 1.3 zilizotolewa kwa ajili ya kupambana na Uviko 19.
Katika umoja wetu mnakumbuka kwamba kulikuwa na mradi maarufu sana unaitwa mradi wa COVID-19 ambao Tanzania tumepata fedha nyingi zaidi ya shilingi trilioni 1.3. Na fedha hizi unaona mgawanyo wake uliweza kugusa shughuli mbalimbali upande wa Tanzania bara na shughuli mbalimbali upande wa Zanzibar. Zaidi ya shilingi bilioni 230 zilienda upande wa Zanzibar, kwamba zaidi ya madarasa 15,000 yameweza kujengwa na kusaidia vijana ambao walikuwa wakikosa fursa ya kuingia form 1 katika awamu ya kwanza pekee. Tukumbuke kihistoria, vijana mara nyingi sana walikuwa wakichaguliwa wale wa awamu ya kwanza, wengine awamu ya pili, mpaka ilikuwa inafika awamu ya tatu na wakati mwingine mpaka awamu ya nne. Na hii yote ilikuwa ni changamoto ya ukosefu wa madarasa, ukosefu wa madawati. Lakini kwa mara ya kwanza tumeweka historia.
Akizungumzia kampeni ya utunzaji mazingira nchini, Waziri Jafo amesema
tuliweza kuzindua kampeni ndogo katika ile kampeni kubwa inaitwa Soma na Mti, na kampeni hii tulifanya hapa Dodoma. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wetu, hasa wanafunzi wanaosoma shule za msingi, shule za sekondari na wale vyuo vikuu, waweze sasa kila mwanafunzi aweze kupanda miti. Na tulikuwa na target yetu kwamba tunapaswa tupande miti milioni 14.5, ikimaanisha kwamba miti milioni 14.1, hii ni idadi ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, na miti takriban 400,000 hawa ni wanafunzi wa vyuo vya kati na vyuo vikuu. Sasa nishukuru sana, toka kampeni hii imeanza nimeshuhudia wakuu wa mikoa katika maeneo mbalimbali, wakuu wa wilaya, wasanii, wanahabari, wananchi wa kawaida wakiungana na wanafunzi katika maeneo mbalimbali katika upandaji wa miti. Jambo hili limeleta faraja kubwa sana sana sana.
Katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira imefanikiwa kushughulikia masuala ya muungano na mazingira, ambapo hadi sasa hoja 7 zimebakizwa katika masuala ya muungano na baadhi ya hoja hizo zikihusu masuala ya fedha. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Lucas Godwin Kitambi, Dodoma TV.
Na mtazamaji, tuelekee katika taarifa nyingine ambapo twaelezwa kuwa jamii imetakiwa kubeba jukumu la kuhakikisha mtoto wa kike anapata hedhi salama. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Shani Nicolaus.
Sauti ya mtoto wa kike inarindima ikieleza namna wanavyotahabika juu ya kukosa hedhi salama.
Kama hautakuwa na hedhi salama, hauwezi ukaja shule. Kwa mfano, kuna watu wengine hawaji shule, lakini kama una hedhi salama utakuja shule, hautakosa vipindi. Unaweza ukawa katika hedhi afu ni siku ya mtihani. Kwa hiyo ukiwa katika hedhi salama utafanya mtihani wako na utafaulu.
Unapokuwa darasani unakaa bila wasiwasi wowote, na hata mtu unaweza ukafanya vizuri katika masomo.
Nini jamii ifanye kwao ili kurejesha tabasamu la vipepeo hawa taifa la kesho?
Kwanza, yani katika shule mbalimbali ambazo bado hazina klabu za hedhi salama, zingeweza kujitahidi angalau hata kama hazina klabu, zingeweza kutafuta hata zile upatikanaji wa vile vifaa vinavyohitajika katika hedhi. Na kitu kingine, kuzingatia usafi, kwamba ziwepo zile sehemu ambazo hata mtu, kwa mfano kuna watu wengine wakiwa katika hedhi wanakuwa wana maumivu makali ya tumbo, kwa angalau hata katika shule kuwepo na hata na chumba kimoja cha kutumia na zile pedi ziwepo ili wanafunzi wawe salama na wafaulu.
Anna Kimpa ni mkurugenzi wa kampeni ya Nisitiri Nisome. Anapaza sauti kwa jamii kwa nini kuna haja kuhakikisha mtoto huyu wa kike anapata hedhi salama.
Umuhimu upo ni mkubwa kwa sababu especially sana hizi shule ambazo ziko kidogo nje ya mji, kwa sababu kuna baadhi ya shule watoto wa kike bado wanatumia mavi ya ng'ombe kujistiri, wanatumia majani, wanatumia ngozi za wanyama. Kwa hiyo ile pia inakuwa sio nzuri kiafya, kwa sababu ukiangalia sisi wanawake biological makeup yetu haijakaa, mazingira yetu yanatakiwa yaangaliwe, yani yatunzwe kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kuwapa elimu, hasa jamii watambue kwamba mtoto wa kike hichi kitu ni lazima akipate, na asipokipata kwenye umri fulani, hiyo inakuwa ni tatizo la kiafya. Kwa hiyo akishatambua kwamba hili jambo ni la muhimu, then jamii ihamasike kuwasaidia hasa wale ambao hawana uwezo wa kununua hizi taulo za kike, kwa kuwafundisha hata hizi local ways jinsi ya kutengeneza pads kwa kutumia labda vitambaa, kwa kutumia labda pamba. Kwa hiyo mimi naona umuhimu wake ni kwa unavyomsaidia mtoto wa kike anapata masomo yake vizuri, anafanya shughuli zake vizuri, basi unakuwa umeisaidia jamii kubwa kwa ujumla.
Bado kuna dhana ya mzazi wa kiume kutokushiriki katika kuhakikisha binti yake anakuwa na hedhi salama. Tufungue basi. Kama baba unashiriki vipi kuhakikisha binti anapata hedhi salama?
Unaweza kumsaidia mtoto wa kike, unampa pesa ili aweze kwenda dukani akanunue labda vifaa hivyo vya kuweza kumsaidia katika kipindi hiki anapokuwa hedhi.
Kwani hedhi salama ina umuhimu gani kiafya? Dr. Ambi Kajange kutoka kituo cha afya Matovolwa anatujuza.
Hedhi salama huwa ina faida sana kwa mwanamke, hususani katika mambo ya uzazi. Hedhi ni kiashiria kimojawapo cha kuwa na afya nzuri katika via vya uzazi. Kama mwanamke anaenda kwa mtiririko huu wa hedhi salama, maana yake anaweza akatumia hedhi kujua afya yake ya uzazi ikoje. Lakini pili, kupata hedhi salama kuna kuonesha jinsi gani magonjwa ya kwenye viungo vya uzazi hayajakushambulia, kwa sababu otherwise yangekuletea vitu ambavyo ni tofauti. Lakini pia inawasaidia wanawake ambao wanatumia njia za uzazi wa mpango za kalenda, yani kwa kuhesabu siku. Huwa inawasaidia sana wale ambao wanatumia njia ya kalenda, ambayo inawasaidia kama mzunguko ukiwa sahihi, ni rahisi huyu mtu kufanya uzazi wa mpango ambao tunasema ni natural, ni kwa kutumia kalenda inakuwa rahisi. Lakini pia ni rahisi pia kuplani muda gani ushike mimba.
Hedhi salama ina mchango mkubwa sana kwa mtoto wa kike, hususan kuweza kumsaidia aweze kutimiza malengo yake anapokuwa shuleni na maeneo mengine mengi. Kutoka Dodoma, Shani Nicholas, Dodoma TV.
Na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango leo tarehe 2 Machi 2022 ameondoka nchini kuelekea Nairobi nchini Kenya, ambapo atamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mkutano maalum wa Baraza la Kimataifa la Mazingira unaotarajiwa kufanyika tarehe 3 na tarehe 4 Machi 2022. Pamoja na mambo mengine, mkutano huo ni maadhimisho ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa shirika la Umoja wa Mataifa la Mazingira UNEP, ukilenga kujadili na kupata maamuzi ya pamoja katika hatua za mwanzo za kukabiliana na tatizo la uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka za plastiki. Na mtazamaji, kumbuka unatazama taswira ya habari kupitia Dodoma TV. Tuelekee katika mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuletea habari za biashara na uchumi.
Na mtazamaji, karibu tena popote pale ulipo na unapoendelea kutazama taswira ya habari. Tunaelekea katika upande wa habari za biashara ambapo wakazi mkoani Dodoma wameshauriwa kuchangamkia fursa ya kilimo cha zabibu ambacho kinastawi kwa kiasi kikubwa mkoani hapa. Tuungane na mwandishi wetu Yusuf Hassani kwa undani wa taarifa hii.
Dodoma ndio mkoa pekee unaolima zabibu kwa wingi nchini Tanzania na hata Afrika Mashariki ndio mkoa wenye utajiri mkubwa wa zao hili. Licha ya zao la zabibu kulimwa katika maeneo mbalimbali nchini kama zao la biashara na kuwa ni sehemu ya kujipatia kipato na kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla, wakazi mkoani Dodoma wanafahamu fursa hiyo. Zabibu ni zao ambalo unaweza kuongeza thamani kwa kupata bidhaa ya mvinyo. Baadhi ya vijana wanaochangamkia fursa hiyo hapa wanaeleza nini kilichowasukuma kuongezea thamani tunda hilo.
Sasa hivi ni kinywaji pendwa. Kwa hiyo mimi kama kijana nikaona pia hata upatikanaji wake kama mjasiriamali mdogo nikitaka kuanza gharama zake nikaona sio gharama kubwa ambazo zinaweza zikanishinda kwa kuanza. Na nikaangalia hata wale walioanza kwa jinsi walivyoanza, wameanza kidogo kidogo, lakini kwa muda mfupi wameweza kupiga hatua.
Wapo, ila sio wapo kwa uchache wanaotambua fursa. Kuna fursa kwa sababu hapa tunaangalia kuna zao la zabibu ambao unaweza ukapata waini, kuna zao la choya ambalo pia kwa Dodoma unaweza ukatengeneza ukapata waini ambao unapatikana kwa urahisi kutofautisha na mikoa mingine.
Hilali Masawe ni mtaalamu wa mvinyo kutoka wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma. Hapa anasema zabibu inayozalishwa Dodoma ni zabibu bora ambayo inakidhi viwango vya kitaifa na kimataifa.
Inakidhi viwango kwa sababu kwanza ni zabibu ambayo ni nzuri inayotoka Dodoma na inakuwa na sukari ya kutosha. Kwa hiyo saa nyingine kuna zabibu ukizipata hata hatuna haja ya kuweka sukari yoyote kwa sababu ina sukari yenyewe ya kutosha zaidi. Kwa upande wa kushindanisha, kwa mfano ukichukulia kwa Dodoma, labda tushindane na South Africa kwa sababu kwa hapa Tanzania ni Dodoma sana sana ndio walimaji na Singida kidogo sana, lakini kwa Dodoma ndio wanaolima sana. Labda kama kushindana tushindane na wenzetu wa South Africa.
Dodoma ni mkoa unaozalisha zabibu kwa kiasi kikubwa kutokana na hali ya hewa ya Dodoma ambayo inapata mvua kwa kiasi na jua ambalo linaipa uwezo zabibu hiyo kuzaa sana, huku ikizalisha aina tatu za zabibu ambazo ni zabibu za mvinyo, zabibu za mzani na zabibu za kukausha ambazo zote zinazalishwa mkoani hapa. Kutoka jijini Dodoma, Yusuf Hassan, Dodoma TV.
Mtazamaji, ungali bado unatazama taswira ya habari. Kabla ya kusonga mbele zaidi, ni kupatie vidokezo vya habari zetu hii leo.